Hello mtazamaji wa NTEZE MEDIA, karibuni sana siku ya leo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2025. Asanteni sana kwa ambao wameshaandika comment yao hapo chini, wamelike na wameshare, pia wamesubscribe yetu NTEZE MEDIA, wamekuwa ni mazuri kabisa. Sasa kitu ambacho natakiwa nikufahamishe siku ya leo tarehe 17 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 ni kuhusiana na tetesi za usajili hapa nchini Tanzania ambazo kuna tetesi ambazo zinamtaja Moussa Balla Conte kutimkia zake kati ya timu mbili kubwa Simba na Young Africans, lakini hakuna taarifa ya moja kwa moja ambayo inazungumza Moussa Balla Conte ametimkia timu gani, na mpaka sasa ni nani kampata Moussa Balla Conte. Binafsi kama Simba Sports Club wao na Young Africans wamepeleka ofa kupitia kwa kocha Fadlu Davids kama kocha mkuu wa Simba Sports Club. Msimu uliopita wa 2024 2025 Simba alipokuwa anacheza mashindano ya shirikisho barani Afrika walipata bahati ya kucheza na CS Sfaxien kwenye michezo miwili. Mchezo wa kwanza hapa jijini Dar es Salaam, mnyama Simba shinda bao 2-1, na mchezo wa pili ulipigwa pale nchini Tunisia, CS Sfaxien akafa 1-0. Sasa kocha Fadlu Davids alipata nafasi ya kuzungumza na mchezaji Okejepha, lakini yes, kumradhi, mchezaji Moussa Balla Conte kuhusiana na usajili wake mpya kujiunga na kikosi cha Simba. Yes, kocha Fadlu Davids kama kocha aliamini kiwango cha Moussa Balla Conte na pia aliamini yes ana nafasi yake pale Simba baada ya kuondoka Fabrice Ngoma kwenye msimu huu wa 2025 2026. Kwa Simba anahitaji kufanya maboresho kikosi chake kwa msimu mpya ambao unakuja hivi karibuni. Moussa Balla Conte ni kijana ambaye ana umri wa miaka 21. Yes, ni mchezaji wa taifa kutoka pale nchini Guinea. Yes, na mpaka sasa anafanya vizuri kabisa kwenye soka la pale nchini Tunisia na katika timu ya CS Sfaxien. Performance yake ambayo ameifanya msimu uliopita ni performance nzuri na kubwa kweli kweli, ambapo kuwafanya hizi timu mbili kubwa za hapa nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam, Kariakoo, kuwania nafasi yake au saini yake ya Moussa Balla Conte. BMC anawaniwa na timu hizi mbili kubwa za Simba na Young Africans. Binafsi upande wa Young Africans wameenda moja kwa moja kwenye timu kupeleka ofa kwenye timu ya CS Sfaxien, lakini mchezaji ameshafanya mazungumzo na Fadlu Davids. Kwa hatujathibitisha kitu gani ambacho kinaendelea, japokuwa mitandao ya kijamii, wachambuzi, waandishi wa soka, wadau wa soka hapa nchini Tanzania, kila mtu anazungumza la kwake, na sisi kupitia NTEZE MEDIA, kupitia hii deal ya BMC Moussa Balla Conte ndio kuiweka wazi hapa hapa kupitia NTEZE MEDIA. Na mimi binafsi sina baya kabisa, kazi yetu ni kuhakikisha unapata habari nzuri na yale mazuri yote ambayo yanamhusisha kiungo wa kazi defensive midfielders kwa aina yake ya uchezaji ambaye atakuwa anafanya kazi nzuri kabisa pale Mnyamani Simba Sports Club. Moussa Balla Conte ataofa kitu gani? Je, tusubiri tuone kile hapo kitajiri chini ya kocha Fadlu Davids. Binafsi yeye anaamini ni replacement nzuri kabisa baada ya Fabrice Ngoma kuondoka pale Simba Sports Club kuelekea msimu unaokuja. Yes, nikukumbushe comment, like na share pia kusubscribe. Yes, nikukumbushe kucomment, kulike na share pia kutuma jumbe yako fupi hapo ambayo itakuwa ni mazuri kabisa. Hii NTEZE MEDIA ni yako, NTEZE MEDIA ni ya kwako. Leo deal la Moussa Balla Conte tuweka wazi hivi karibuni kitu kingine ambacho kinajiri. Hii ni NTEZE MEDIA, NTEZE MEDIA ni yako, NTEZE MEDIA ni ya kwako.